Koskei amevihimiza vyuo vya utafiti nchini kukuza ubunifu na utafiti ili kutotegemea ufadhili wa serikali na wafadhili wengine. Aidha, vyuo vimehimizwa kutoa matokeo bora kama njia ya kuvutia ufadhili wa serikali. Akihutubu ni Rafi jijini Mombasa wakati wa mkutano wa viongozi wa taasisi za ubunifu na ujasiriamali, Katibu Mkuu wa Idara ya Taifa ya Sayansi Shaukat Abdulrazak amedokeza kuhamisha baadhi ya majukumu na kuweka ofisi katika kaunti ili kuweza kushauri serikali za kaunti kuhusu utafiti na pia ubunifu.
Our research institutions like KEMRI and KALRO, KMFRI here, KEFRI, CRI, all those, they are grossly underfunded. Reason number one, sometimes the policy makers don't understand the importance of research. Secondly, since it's patapotea, you don't know the outcome of this research, you rather put money in medicine or in a road where you can see and everybody will be clapping than putting money in something that you can't see. If we don't get sustainable funding, it will be very difficult for us to move even an inch. Because the path to commercialization is often a financial tightrope work, we must move beyond reliance on donor funding and explore innovative and sustainable models.
We need to pump more resources from inside and also be able to be more innovative in attracting resources from outside as well.